Sana TV.
Swala hii ya Ijumaa, imekuja hadithi mwenye kuiacha swala ya Ijumaa mara tatu. Wiki ya kwanza imepita, swalatul Jumaa imesimamiwa katika mji, hajaswali, anawekewa nukta sauda, tone jeusi katika moyo wake. Ikapita Ijumaa ya pili, wiki ya pili Ijumaa hajaswali salatul Jumaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwekea muhuri wa nukta na tone jeusi tena katika moyo wake. Ikapita tena Ijumaa ya tatu, wiki ya tatu hajaswali salatul Jumaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwekea muhuri wa moja kwa moja, khatim ya kuwa yeye ni munafik, ni mtu ambaye mwenye nifak, na mtu ambaye ni munafik moyo wake tena ushakuwa mweusi, haufai, kaacha Ijumaa tatu.
فعلينا أن نعظم هذه الشعيرة ونعطيها حقها من آداب وأخلاق وسنن اتبعها النبي صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli sallam. Haki yetu sisi kuitekeleza hii shaira na hii nani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameiweka kwa Waislamu, tuitekeleze kwa adabu na heshima ya hali ya juu kwa kufata sunna za Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi.
فسن لنا الإسلام الاغتسال لصلاة الجمعة، لكل من بيصلي الجمعة يسن الاغتسال. هل اغتسلنا كلنا لصلاة الجمعة؟ والنبي صلى الله عليه وسلم حثنا على الاغتسال، يقول: اغتسلوا ولو كاسا بدينار، دينار ذهب مش ورق حقنا هذا، دينار ذهب، اغتسلوا ولو كاسا بدينار.
Allahumma salli sallam. Subhanallah. Subhanallah.
ولهذا جعله العلماء أفضل الأغسال المسنونة هو غسل يوم الجمعة.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake kubwa ni kuoga siku ya Ijumaa. Unaoga tu kwa maji ya kawaida unajimwagia, lakini unatia nia kuwa naoga kwa ajili ya salatul Jumaa. Leje sisi leo tumeoga sunna ya kuoga salatul Jumaa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi imekuja sahihi kuwa ogeni kwa ajili ya kwenda swala ya Ijumaa hata kwa kikombe cha dinari, yani nendeni mkanunue maji hata kwa gharama ya juu kabisa, kwa pesa ya juu kabisa ununue maji kwa ajili ya kuoga kwa ajili ya sunna ikhtisal ni yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa.
ثم أن نتنظف ونتهيأ ونلبس الثياب البيض ليوم الجمعة. هل عملنا بهذا الشيء من سنن النبي صلى الله عليه وسلم فينا علشان نكون متبعين له؟ اغتسلنا، لبسنا ثياب البيض، كل واحد يشوف نفسه فيه ثياب بيض أو ما فيه ثياب بيض. هذا الأبيض اتباع للنبي صلى الله عليه وسلم، حث على كل من بيحضر يوم الجمعة أن يلبس ثوب أبيض.
Allahumma salli ala.
هل فيه ثوب أبيض أو ما فيه؟ إذا ما عنده شيء معذور، وأما عنده في البيت أبيض ولا يلبسه هذا مخالف للسنة.
Akasema Habib, kitu kingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa kanzu yake na nguo yake nyeupe. Alikuwa akivaa siku ya Ijumaa nguo nyeupe. Ni sunna kubwa kuvaa nguo nyeupe. Je, sisi tumevaa nguo ya rangi nyeupe? Akipaka mafuta mazuri. Alikuwa akitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ananukia siku ya Ijumaa, amevaa nguo nyeupe kapendeza. Ama mtu labda maadhura hana nguo nyeupe, au labda ana mashughuli yake kazini, kama tunavyojua mtu katoka maskini Ijumaa imemkuta njiani, hiyo maadhur. Lakini unayo nguo nyeupe na moja kwa moja unaenda zako msikitini, basi vaa kanzu yako nyeupe kwa ajili ya kuhudhuria salatul Jumaa.
وأن نتنظف ونتطيب علشان لا تكون فينا رائحة كريهة تأذي بها الملائكة وأخوانك المسلمين.
Tuvae vizuri nguo nyeupe baada ya kuoga na tupake mafuta mazuri, tuwe wasafi. Sio mtu anakuja katika salatul Jumaa, swala adhim kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa na harufu ambayo sio nzuri.
وأن نمشي بطريق إلى المسجد أطول مع الذهاب ونعود بطريق أقصر ليزيد لنا الأجر في الخطوات،
Na wakati anakwenda msikitini anaenda na njia ndefu kwa ajili ya hatua zile na hatua apate thawabu, na njia ambayo nzuri anaitumia, haina mambo ya matatizo, haina mambo ya kijingajinga, ya upuuzi. Wakati anarudi anafupisha njia ili arudi nyumbani, basi thawabu zinaongezeka katika kutembea.
لأن كل خطوة تمشيها حسنة ورفع درجة ومحو سيئة.
Katika kila hatua unayotembea, hatua moja ukipiga Mwenyezi Mungu anakupa thawabu, hatua nyingine anakupandisha daraja, hatua ya tatu Allah anakufutia dhambi. Katika kila ukitembea, ukipiga hatua moja thawabu, hatua ya pili daraja unapandishwa peponi, hatua ya tatu unafutiwa dhambi mpaka unafika msikitini.
وأن نمشي بسكينة ووقار
Na tunatembea kwa utulivu na heshima hali ya juu, sio kwa kujirusharusha na kurusha miguu, na utembee kwa utaratibu, unaenda kuhudhuria salatul Jumaa.
حتى تظهر فينا آداب النبي صلى الله عليه وسلم وأخلاقه.
ili kuhudhurisha na kuonekana upande wetu adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa vipi akienda msikitini na athari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
فعلمنا النبي صلى الله عليه وسلم حتى في المشي، أن إذا مشينا أن نسلم على من عرفنا وعلى من لم نعرف.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha wakati tunakwenda pia msikitini tusalimie njiani kwa yule tunaomjua na yule ambaye hatumjui.
فقال صلى الله عليه وسلم: سلم على من عرفته وعلى من لم تعرف. ما هو إذا إنسان واحد تعرفه سلم عليه، واللي ما تعرفه ما تسلم عليه. السلام لله.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha msalimie unaomjua na usomjua. Sio mtu unamjua ndo salamu alaikum, mtu humjui wewe unamwacha kama kawaida inavyojulikana. Yoyote unaomjua usomjua, toa salamu, ni sunna ya kwenda katika salati aljumaa.
فعلمنا الراكب يسلم على الماشي، والماشي يسلم على الجالس، والجالس يسلم على المضطجع، وهكذا.
Na Mtume sasa akatufundisha anaotembea msalimie alosimama, na alokuwa mtu kasimama msalimie alokaa, hivyo hivyo. Yani yule anaopita njia ndo mwenye kusalimia, sio mtu alokaa ndo anataka yeye asalimie. Alotembea anamsalimia alokuwa kasimama.
فعندنا نقص كثير أيها المسلمين حتى في السلام، فلن ربما حتى يكون متعلم أو طالب علم فيمر على أخيه يقول السلام عليكم فقط. أين ورحمة الله وبركاته؟ من علمك هذا السلام؟ هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. كثير حتى من المتعلمين السلام عليكم، وين رحمة الله وبركاته؟ السلام عليكم بعشر حسنات، ورحمة الله بعشر حسنات، وبركاته بعشر حسنات. شلت 10 وتركت 20، والحسنة بعشر أمثالها، شلت 100 وخلت 200، فأنت مغفل. فلو كان حساب الدنيا لحسبت عليه، ولكن من حساب الآخرة أكبر فيه.
Sallallahu alayhi. Anasema Habib, pia tumepunguza sana katika kusalimia, tunafanya taksir, tunakosea, tumebakia na hizi ndo salamu zetu, fabiha neema. Pia salamu alaykum mtu kuipatia kuisema.
فأنت تسلم على كل واحد،
Fa Habib anasema kuwa unatakiwa useme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, zile tatu zote zimalize, sio assalamu alaikum umemaliza, kwa sababu assalamu alaikum moja 10 hasanat, thawabu 10, salama wa rahmatullah thawabu 10, wa barakatuh thawabu 10. Una ngapi hapa? 30. Na kila 10 katika hizo kuna zingine 10, yani 300 jumla. Vipi wewe umechukua 100 tu, 200 umeziacha? Thawabu 200, 300 katika kumsalimia Muislamu mwenzako sallallahu alaihi wasallam.
فأنت تسلم على كل واحد ولو حتى عاصي. لكن السلام إذا كان إنسان أخيك مسلم مؤمن، أن تعطيه السلام، تعطيه عادة الصدقة. قال الكلمة الحسنة صدقة، تعطيه البشاشة. قال ولا أن تلقى أخاك بوجه طلق، تعطي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالك؟ لكن إذا كان مخالف أو عاصي أو مخالف عن الطريقة، تعطيه السلام، أعطيه إياه وأنت زعلان، السلام عليكم. الفرق بين هذا وبين هذا. في كأنه الرجال كذا، إيش كأنه الرجال؟ أنت حاسب نفسك، أنت مخالف في الطريق، تعمل معصية، مخالف، ما تحضر مجالس الخير. أعطوا السلام، السلام لله، لا تترك السلام، لكنك سلم عليه وأنت زعلان، السلام عليكم، خلوه يعرف نفسه.
Allahu Akbar,
وهذا السلام عليكم، كيف حالك؟ بخير، علشان يضحك ويبتسم. أعطيته، أدخلت السرور في قلبه، وهذا السرور يخلق الله من ذلك السرور 70,000 ملك يسبحونك إلى أن تقوم الساعة. وعكسه لو جرحت خاطر المسلم وكسرت خاطره، قال له أنت تهد الكعبة بأركانها الأربعة ولا تكسر خاطر المسلم.
Allahu Akbar.
عظمة المسلم عند الله أعظم من الكعبة.
Anasema Habib, na katika kusalimia kuna mambo mawili. Kuna mtu unamsalimia salamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh, mtu labda rafiki yako, ndugu yako, Muislamu mwenzako, anaswali, anafanya mambo ya kheri, hamkhalif, hafanyi maasi, msalimie kwa bashasha. Akatoa hadithi ya Mtume sallam, kumsalimia ndugu yako Muislamu biwajhin talik, basi hiyo ni sadaka, ukampa bashasha, ukasmile. Leo kuna watu wanatoa salamu kasirika, hasa wale watu wa asubuhi wale. Kwa hiyo smiling face ni nzuri ukimsalimia mtu hali ya kuwa umetabasamu, umetoa smile, umefurahika naye, anafurahi na unamuingiza idkhali surur, kwa sababu kuingiza surur na jabr al-khatir, kumuunga mwenzako yule nani ya khatiri yake, yani moyo unampa moyo kwa furaha na kusmile, anafurahi, ni a'dham min bina al-Kaaba, ni bora kuliko kuijenga al-Kaaba. Na kumvunja mtu moyo ni mbaya, bora uivunje al-Kaaba kuliko kuvunja moyo wa mtu. Akasema na mtu wa pili ni yule ambaye asi, haswali, anafanya maasi, yule msalimie, usiache kumsalimia, salamu alaikum, lakini serious, usicheke naye, usimuoneshe smile, usimuoneshe kufurahi.
Kwa sababu ajielewe kuwa mimi ni asi. Mbona yule kapita anasalimia kanikasirikia au nini? Wewe jiangalie, unaswali, wewe kutwa unafanya maasi, unataka watu wakuchekechekee. Kama leo sisi tunachekeana na watu namkuta asi kabisa, lakini salamu unatakiwa umpe kwa serious. Salamu alaykum wa barakatuh, huko unapita, ajione kuwa ana makosa katika hili. Yule unaomuona mashallah ana istikama, msalimie, mchekee, mpe hali yake, muulizie. Hiyo ndo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ثم إذا التقى الطريق سلمت عليه، صافح أخيك المسلم. النبي يقول إذا التقى المسلمان وتصافحا حطت ذنوبهما ولو مثل زبد البحر.
Allahu akbar. Ukimkutana naye ukampa mkono, sasa thawabu alizoongelea ni salamu ya mdomo tu, sauti. Sasa ukampa na mkono, mkashake hand. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakikutana Waislamu wawili wakapeana mikono, bunjarad wamekaa wameshikana tu hivi, thawabu zinadondoka mpaka wanaachiana. Sallallahu alaihi wasallam.
وكم من معاصي عندنا، العين تعصي والأذن تعصي واللسان تعصي من غيبة ونميمة وكم. هيا صافح أخوك المسلم. شوف النبي قال تغفر الذنوب ولو حط ذنوب ولو مثل زبد البحر.
Allahu akbar. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhambi zinadondoka hata kama ni povu la bahari. Hasa sisi tuna madhambi mangapi? Jicho lina asi, ulimi una asi, sikio una maasi, mkono wenyewe una maasi, mguu una maasi, viungo vyetu vyote vinafanya maasi. Kila ukimshika Muislamu zako mkipeana mkono, Waislamu wangapi? Mathalan Ijumaa sasa hivi watu watakuja watapeana mkono, mpaka unamaliza msikitini mnadondosha dhambi ngapi katika nafsi zetu?
والنبي صلى الله عليه وسلم إذا التقى بأخيه المسلم يصافح، صافح أخيه المسلم قبل أن يصافح أخوه، ولا يفك يده حتى يفك يده، ولا يعطي ظهره حتى يعطي ظهره.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli
هذه كل أخلاق وآداب نبوية.
sallallahu.
وزكاك النبي قال إذا التقى المسلمان حطت ذنوبهما ولو مثل زبد البحر.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sunna yake tena, akikutana na mtu yeye ndo anamwanza salamu na anaanza kumpa mkono. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na daraja yake na heshima yake ya hali ya juu, utukufu wake, akikutana na mtu yeye ndo anaanza kumpa mkono, na akimpa mtu mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam basi amwachii mpaka yeye mwenyewe yule mtu amwachie mkono. Leo saa nyingine mtu anaweza kumpa mkono afu wewe ndo ukautoa haraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utukufu wake na daraja yake anampa mtu mkono, anamshika mpaka yule alompa mkono autoe mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anajua thawabu za kila mkishikana dhambi zinapuputika.
وكذلك السلام، أنت تبدأ بالسلام، لأنه قال البادي بالسلام بريء من الكبر.
Allah. Na kuanza salamu hii kitu muhimu, mtu aanze yeye kusalimia. Ukimwona mtu hapo hapo anza kusalimia, kwa sababu imekuja katika riwaya anaoanza kusalimia huyo katakasika, ameokoka na kibri. Yaani ukianza kusalimia ina maana huna kibri. Leo watu wengi wanapenda wao wasalimiwe. Ukianza kusalimia umejiepusha na kibri.
وكذلك هذه الآداب ينبغي أن نأتي بها في كل وقت، في كل خروجنا من البيت، في رجوعنا إلى البيت، في كل مسيرنا وذهابنا وحركاتنا وسكناتنا، نأتي بهذه الآداب. وأحرى أن تكون في يوم الجمعة وأنت ذاهب إلى الجمعة.
Hizi adabu alizozongelea Al-Habib kwa kila wakati, wakati wote, uko ofisini, uko dukani, uko kazini, uko kila sehemu, njiani, fanya hizi adabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kidogo, lakini zaidi zaidi zikithirishe, zidisha siku ya Ijumaa.
كذلك في يوم الجمعة ينبغي لنا أن نحشم الجمعة ونعظمها، نأتي بها بلباس نظيف، وأن تكون رأسنا مستور، لأن تكره الصلاة خلف حاسر الرأس، فكيف إذا واحد هو بنفسه؟
Na anasema pia siku ya Ijumaa, jambo lingine tujitahidi sana pia kuwa tumevaa vizuri kama alivyosema, vazi zuri, na pia tufinike vichwa vyetu. Yaani mtu kama kweli anayo kofia basi awe nayo, afunike kichwa kama ana udhur. Kuna wengine wametoka na mambo yao, hajazoea kuvaa kofia. Kwa hiyo kama anatoka kabisa anajua anaenda kuswali Ijumaa moja kwa moja direct msikitini, avae kofia. Ni makruh kuswali kofia wazi, kichwa wazi, hasiyat ras.
إذا كان تصلي تكره الصلاة خلف حاسر الرأس، أي مكشوف الرأس والمبتدع والفاسق، هذا منهم الثلاثة من تكره الصلاة خلفهم.
Ni makruh kuswali nyuma ya mtu hana kofia. Yaani imamu akiwa hana kofia ni makruh kuswali nyuma yake. Kama vile ni makruh kuswali nyuma ya mtu fasik, mtu mubtadi, ni makruh. Pia mtu huna kofia usije ukaswalisha. Siku unataka kuswalisha vaa kofia ndio uswalishe.
فعلينا أن نعظم هذه الشعيرة ونبكر إليها لكي نكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيها.
Amen. Tuadhimishe, tutukuze hii siku ya Ijumaa pia Tuwahi kuswali swala ya Ijumaa na tukithirishe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
نقرأ السور الواردة في هذا اليوم من القرآن ونكثر من الصلاة على النبي. بعض العلماء قالوا الصلاة على النبي في هذا اليوم أفضل حتى من تلاوة القرآن.
Allahu Akbar. Pia tukithirishe swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kingine maulama wamesema kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa, bali wameifadhilisha. Ni kauli za wanazuoni hizi, hawaongei tu hivi hivi. Wanazuoni wamesema ni bora kuliko kuisoma Qur'an siku ya Ijumaa, hasa salatu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kithirisha, sio usisome Qur'an, soma Qur'an. Kuna wirda amesema Surat al-Qaf na sura zingine, lakini kithirisha sana kusoma Qur'an, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
بعضهم أكثرها 300,000 وأوسطها 30,000 وأقلها 3,000، ونحن نجيب كم؟ الأكثر ولا الأوسط ولا الأصغر. المشكلة كان واحد ما صلى على النبي في هذا اليوم أبدا، يعني كان يمشي هكذا لا همي، ما له دين ولا له قدوة ولا له مجالس علم ولا له مجالس دين، يمشي هذا اليوم يمر عليه ولا صلى على النبي حتى أقل شيء حتى 3,000، هذا أقل شيء.
300,000، 300,000. Allahumma salli
المشكلة ما فكر حتى 300.
Allah Habib, hata 30 mara yakfi. Habib anasema kina Said Zain watu wameshtuka.
وأنا 300 في اليوم هذا.
Habib anasema kuwa wanazuoni waliweka idadi siku ya Ijumaa utukufu wake swala ya Mtume mara 300,000, wingi wake umswalie mara basi kikati 30,000 umswalie Mtume mara 1000. Wa chini kabisa ndio maskini hana chochote 3,000. 3,000 yani ndio huyo maskini kapunguza. Naambia Habib, sisi hata mara 30 basi angalau. Ambia mara angalau 300 basi. Yani kwa siku ujitahidi hata mara 300 umswalie Mtume. Sasa hiyo 30 yenyewe.
إيش رأيكم لو المسؤول بي عندنا أو الرئيس أو وزير أو محافظ أو بياتي عندنا كل واحد بيشوفه وبيسلم عليه؟ هذا الرسول العظيم الكبير عند الله، سيد الأولياء وسيد الصالحين ورئيس الرؤساء، سيد صلى الله عليه وسلم، اللي ما خلق الكون إلا لأجله.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaunain. Allahumma salli. Allahumma salli. Allahumma salli.
تقدر تصل عنده؟ نعم. من يصل عنده؟ هو قال بنفسه أكثركم علي صلاة أقربكم مني مقعدا أو منزل أو كما قال صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Anasema akija rais leo hapa, mheshimiwa rais wa Tanzania au rais wa nchi yote, kila mmoja atataka muone, kila mmoja atataka kae naye, mwingine atakwambia nipige picha na rais, kila mmoja anataka na hamu ya kukaa na huyu mtu mkubwa katika nchi, si ndio? Kuna mkubwa zaidi ya Mtume Muhammad? Sayyid al-Kaunain ni bwana wa viumbe vyote wa ulimwengu, ni bwana wa watu na majini na kila kitu. Kuna ashraf al-makhluq zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtukufu katika viumbe. Nani ana hamu ya kukaa na Mtume Muhammad siku ya Kiyama? Akasema yule ambaye wa karibu kwangu majlisan siku ya Kiyama peponi ni yule ambaye amekithiri sana kuniswalia mimi swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila ukikithiri kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam unazidi kukurubia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Sallallahu alaihi wasallam.
هاي شوف كيف ربه يقول لك قل لهم يا محمد، كلام عندنا الله سبحانه وتعالى، قل لهم يا محمد من صلى علي مرة واحدة صلى الله عليه بها 10. أنت واحدة بس ربي يصلي عليك أنت جزاء أنك صليت على حبيبه 10، ومن صلى عليه 10 صلى الله عليه بها 100، ومن صلى عليه 100 صلى على الله عليه بها 1000، ومن صلى عليه 1000 فقد زحم كتفاه يوم القيامة.
Ashara. Allahumma salli wa sallam ala sayyidina. Allahumma salli wajibat. Sallallahu alaihi wasallam.
صلى عليه وعلى آله،
Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyotupa sisi daraja kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumswalia Mtume Muhammad mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi'ala anatuswalia sisi mara 10. Yaani wewe sema tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, Allah rahma zake anashusha kwetu mara 10. Na mwenye kumswalia Mtume Muhammad mara 10, Allah subhanahu wa ta'ala anamswalia mara 100. Swala za Mtume zinashuka kwetu mara 100, swala za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, Allah subhanahu wa ta'ala anamswalia huyu mtu mara 1000. Na mwenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam bega lake na langu litakuwa hivi siku ya Kiyama sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000 tayari wewe umepata sharaf ya kukaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bega kwa bega peponi sallallahu alaihi wasallam.
صلى عليه وعلى آله. صلى الله عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.
Taslima.
هذا ليلة الفائدة ترجع لنا، هو ما هو محتاج بصلاته فقد صلى الله عليه بها. وإذا صليت أنت على حبيبك يصلي عليك 10 ويصلي عليك 100 ويصلي عليك 1000.
تكفيك واحدة صلاة من المولى.
Subhanallah.
الصلاة من الله رحمة، ومن الملائكة استغفار، ومن الآدمين تضرع ودعاء. فإذا صلى ربي عليك أنت هي العبد بصلاتك على حبيبه محمد واحدك لكفتك، لأن الصلاة معنى رحمة من المولى. إذا رحمك ربي لم يعذبك أبدا. فكيف صلى عليك 10 وصلى عليك 100 وصلى عليك 1000؟ هذا كله الفوائد لك أنت يا بني آدم، ربح.
Allahumma salli.
وين احنا يطاردون الربح؟ يطاردون الربح حق البنوك وحق التجارة والدنيا هذه، ربح الآخرة غافلين عنه. لكن هذا نحن في صراع نحن وإبليس. الله ينصرنا على أعدائنا. أعداء أربعة لبني آدم إذا سلم منهم نجا. ذكروا الحبيب علي حبشي في شاطر بيت قال: واحفظ القلب أن يلم في الشيطان والنفس والهواء والدنيا.
النفس والدنيا.
إذا احتفظت من هذول الأربعة فأنت من كبار الأولين.
Anasema Habiba, hakuna kitu kitukufu kama salatu ya Mtume sala salam kwetu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea imanqab ya hali ya juu kwa Mtume sala salam. Sisi hatuna Mtume Muhammad sala salam hana haja na swala zetu. Sisi ndo tuna shida na haja ya kumswalia Mtume sala salam, kwa sababu yeye daraja zinapanda kwake kila wakati. Bali sisi tukimswalia Mtume Muhammad, sisi tunapanda daraja kwa sharafu ya kumswalia Mtume sallam. Kila swala moja ukimswalia Mtume sallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuswalia yeye mara 10. Ukimswalia mara 10, Allah mara 100. Ukimswalia mara 100, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa daraja ya kuingia peponi na Mtume sallam. Hii ni sharafu ya Mtume ya kwetu sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni rahma, na kwa malaika istighfar, na kwa wanadamu ad-dua wa tadharra. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukisikia Mwenyezi Mungu anakuswalia, maana yake anakushushia rahma zake. Ukisikia malaika wanatuswalia sisi, maana yake wanatuombea maghfira. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu. Na swala ya mtu muumini anamwombea mwenzake ni dua na tadharra na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Na hii ni sharafu ya Mtume yetu sisi kwa Mtume Muhammad salatu rabbi salam alayhi. Kwa inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi. Leo sisi pengine tutataka ribhi za faida za biashara, sijui ununue hichi uuze upate mamilioni ya pesa. Hakuna ribhi na faida kama hii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakumsalia. Al-akhir habib fi al-kalam,
إيش؟
neno la mwisho habib.
لا عاد
Habib Ali al-Habshi ameongelea hakuna ada al-Islam na wa maadui zako wewe muumini Muislam, vitu vinne. Usitafute maadui wengine. Akaleta katika kasida yake na mashairi yake vitu vinne. Fahfadh al-qalba an yulimma, hifadhi moyo wako usije ukaingia katika janga hili. Ash-shaytan, adui wa kwanza ash-shaytan, wan nafs, nafsi zilokuwa katika vifua vyetu hivi, nafsi zetu. Hii huyu ni adui, asikushawishi vibaya. Wal hawa, matamanio ambayo yanatamaniwa na hizi nafsi zetu. Ziki iblisi nazo ndo anashawishi. Shaitan, nafs, wal hawa, matamanio. Kila unachoona, umeona gari zuri unatamani, umeona simu nzuri unatamani, umeona hiki unatamani. Jiepushe na hilo. Na la mwisho wadania, dunia. Leo tukisema dunia hapa ni adui, kila mmoja atakuwa vipi dunia adui? Dunia hii ni adui kwa sababu inakughururi, inakughururi na swala, inakughururi na ibada, inakughururi na sadaka. Huyu ni adui dunia, usimpende sana dunia, mweke pembeni. Vitu vinne vishike hivi: sheitan, nafsi yako, matamanio yako na dunia hii. Hivi ni adui katika Muislam na muumini.
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا في هذا الشهر العظيم، في هذا شهر الميلاد، ميلاد الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم، أفضل مخلوق ظهر في هذا الكون، وما خلق في الدنيا ولا الجنة ولا النار ولا العرش ولا الكرسي ولا الكون كله مخلوق إلا لأجله صلى الله عليه وسلم، لأنه من نور الله سبحانه وتعالى.
Amin. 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 Amin.
نسأل الله التوفيق لنا إن شاء الله.
Amin.
اللهم يا من وفقها للخير الخير وأعانهم عليه، وفقنا اللهم الخير وأعنا عليه.
Amin. Amin.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، وابعدنا من الذنوب والمعاصي، لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا، والحمد لله رب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. أوصل
أوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم في هذا المجلس المبارك، ومن الصلاة على النبي ومن الذكر إلى روح حبيبنا وشفيعنا وسيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح آبائه وأجداده من الأنبياء والمرسلين والصحابة، خص بهم العشرة المبشرين والخلفاء الراشدين وأمهات المؤمنين فاطمة الزهراء خديجة الكبرى وعائشة الله والحسن والحسين سيدنا علي بن أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعلي بن أبي طالب وسيدنا عثمان بن عفان، ثم سيدنا المهاجر الله سيدنا علي بن علي وخالد مقدم سقافنا سقرانا محضارنا وعدرسنا وحدنا الشيخ أبي بكر سالم ساداتنا على أبي علوي اللي محلت أرواحهم، ثم روح المتقدمين في هذا المسجد الواقع عبد القادر بن عبد الرحمن الجنيد ووالديه وأصوله مفروم حبيبه أحمد بن أبي بكر بن سميط، عمر بن أحمد بن سميط، حبيب صالح يمن الليل، وحبيب محمد البيض، وكل الأولى في هذا في شرق أفريقيا، في أفريقيا كلها، وفي أهل الشبيكة وأهل المعلى وأهل البقية وأهل زنبل والفريط وأقدر محمد قاع بشار، وجميع أولياء الله في غامض علم الله. والدينا والديكم يحاضرون، والدكم اسمه من؟ والدكم الحبيب علوي بن أحمد بدوي يمن الليل، أيوة ذكرناه، أيوة، ووصول مفروض المنتسبين المتعالين بهم، وأموات الحاضرين أجمعين، والمتقومين في هذا البلدة، والمسلمين والمسلمات والمؤمنين، بحقهم على الله كل وسيلة مقبولة عند الله.
أحمد بدوي سيد أحمد بدوي
إن الله يجعل جمعنا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعد تفرقا معصوما، ولا يعلم ما فينا ولا منا شقيا ولا مثوما ولا مازورا. يحفظنا وإياكم بأسماعنا وأبصارنا وقوانا وكل ما أعطانا، يأخذ بناصينا وأيدينا وقلوبنا وعقولنا وأسماعنا وأبصارنا كلتنا إلى ما يحب ربنا ويرضى ذا الجلال والإكرام. حبب إلينا وإليكم الإيمان، وزينوا في قلوبنا كره الكفر والفسوق والعصيان، ويجعلنا من الراشدين، يبعدنا من الذنوب والمعاصي، لا يرانا أحد نهانا ولا يفقدنا أحد مريعة كل سائل منا ونقول سؤله ماموله على ما يرضي الله ورسوله. ما نوى سيد المرسلين، ما نوى سيد المرسلين لأولاده وذريته خاصة لأمته عامة، يدري النيات والنيات والمقاصد والمقاصد الدافعة لكل شر جالب لكل خير، وإلى حضرة النبي. اللهم صل عليه وعلى آله.
عليه. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حفظكم الله ورعاكم، جزاكم الله خير.
أحسنتم، جزاكم.
يحبب إلينا الإيمان زين في قلوبنا ويكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان ويجعلنا من الراشدين، والحمد لله رب العالمين.
Habib akasema kwa Qur'an pia inatakiwa wakati unaisoma uwe na adab, uwe na udhu, umetawadha, umekaa vizuri. Kuna watu wanasoma Qur'an kanyosha miguu, hata kama ile miguu haijanyoshea kibla, japokuwa ni makruh kunyosha kibla, hata ukanyosha tu kawaida, unaisoma Qur'an umenyosha miguu, kaa vizuri, soma Qur'an mutaaddiban, umekaa vizuri, umevaa vizuri, una udhu wako vizuri, msafi, isome Qur'an. Ni kwa sababu haya ni maneno yametoka kwa Mola Jalla fi'ala, yametoka kwa mfalme wa wafalme. Vipi leo ikija risala kutoka kwa rais, utaisomaje? Ah, Mheshimiwa Rais kaituma hii. Utakaa vizuri utaisoma. Imetoka kwa mtu unamheshimu, utakaa vizuri utaisoma. Pia Qur'an, na Qur'an ni Allah anaongea na wewe. Kwa hiyo wakati Allah anaongea na wewe umekaa umenyosha miguu, au unaisoma aliyekuwa katika ghafla, huna habari, au Qur'an inasoma wewe huku unapeleka zingine, la haram. Isikilize Qur'an kwa sababu Allah yukhatibak, Mwenyezi Mungu anaongea na wewe. Allah anaongea na wewe alafu uko katika ghafla. Kwa hiyo Allah akasema Habib kuwa hii ni Qur'an, tuipokee vizuri, tuitumikie ipasavyo, tuisikilize, tuisome kwa heshima na adab na nafahati hizi. Na Allah ni taufiki anakupa ya kuisikiza Qur'an, kuisoma Qur'an na kutaaradhi nafahati. Mojawapo ufuatilie darasa kama hivi, uhudhurie, uwe majalis ya khairi, uende sehemu za khairi. Ukizifuata hizi ndo taufiki inakuja. Kama wewe una habari na majalis ya khairi, hakuna taufiki. Eti mtu mimi nataka niswali bwana, mimi nataka niwe kama nyinyi watu wa khairi. Wewe unataka kama sisi afu uko na watu waovu. Fuata yale majalis, Allah atakupa taufiki ya kuendelea. Shukran. Au fanye dhikri. Yakul anna Sheikh Ahmad يسأل أن الله سبحانه وتعالى ذكر في القرآن أن قعودا وجلوسا وقياما، فكيف هذا؟ القرآن هل يمكن نقرأ ونحن نائمين كذا أو نقرأ على مد الرجلين؟ فكيف الله ذكر أن نقرأ القرآن فاذكروا الله قياما وقعودا، هذا ذكر يعني. فالسؤال هذا هو. Sheikh asema nijibu mimi. Ile ni dhikri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ile ibara ya dhikri. Na Qur'an sio kama wewe kuisoma umelala. Unaweza ukaisoma Qur'an kama vile tahassunan, umelala katika nani yako unasoma mauidhatain. Hiyo ni katika ibara tahassun, sio tartil. Habiba alikuwa anaongelea tartil, umeshuka Qur'an unasoma sasa ajza. Hii tartil lazima una heshima ukae vizuri, lakini umelala athna nom fahadha litahassun takra mauidhatain wa kadhaa, hii kitu kingine. Lakini sio eti unataka usome sasa Qur'ani alafu wewe umeshika Qur'ani na msahafu, hii tartil. Sio tumeelewana eh? Na ndio maana ikaongelewa dhikri kule, haikusoma tilawa ya Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja kwa jina lingine. Sio tumeelewana eh? Kwa hiyo unaweza kuisoma Qur'an kwa hali yoyote, lakini ile hali unayosoma Qur'an, kwani hamjaona nyinyi watu wanaosomewa majini wala zile Yasini zinavyosomwa? Kuna kipindi kingine mtu kashika dirisha hivi anasoma Yasini, au hujaona? Ile ni hali ya pale. Kuna sehemu juzi tulikuwepo, si mchezo Sheikh. Ilichukuliwa simu imepigwa ukutani hiyo simu. Watu wanasoma Yasini huko wanapanda makochi na nini? Haifai. Watu katika hali nyingine, au sio Sheikh Kasim? Kwa Habibu anachongelea tilawa. Umekaa sasa unataka kusoma Qur'an, kuwa na heshima. Lakini ikifikia watu wengine hawasomi Qur'an huko wanakimbia. Simba anakuja huko anafanyaje? Tamam eh? Kwa hiyo
قال في القرآن اذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، فما بالك اللي يقرأ القرآن وهو نايم.
oh, mashallah. Sasa hiyo yote kuwa wanasoma wamelala, wamefanyaje wala junub. Anasema vipi mtu unaonaje mtu amesoma Qur'an hali ya kuwa amelala? Hiyo mpya sasa. Yaani kalala na inasoma Qur'an. Inaruhusiwa, iruhusiwi? Inaruhusiwa. Lakini ni hali hiyo pia.
من المشايخ اللي دائما التلاوة على لسانه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال لسانك رطبا بذكر الله.
Marhaba.
يسمعونه وهم نايمين، نايم يكاد تفتح من عندك إلا هو يقرأ قرآن.
Subhanallah. Umeona habari hiyo?
منهم عندنا الشيخ علي بن سالم الخطيب، هذا عرفناه نحن، يقرأ القرآن وهو نايم، يعني هاشم عنده هكذا وهو نايم، يسمعون لسانه تقرأ قرآن من كثر التلاوة.
Marhaba. Sasa hii hali nyingine ambayo pia inajuzu. Huyu shekhe kutu anasoma Qur'an mpaka wakati amelala kabisa, yuko usingizini, wakisogeza sikio wanasikia yuko katika Qur'an anasoma juzuu zake. Hii ni hali nyingine, hairuhusiwi, inaruhusiwa. Lakini shekhe anaongea, umeshatawadha, unataka kushika Qur'an, sasa unaanza kusoma na kitabu chake, umeshika Qur'an mashaf, wewe unanyosha miguu au si umekaa hivi? La. Hii hali nyingine ya shekhe, yuko kwenye usingizi. Oho, sisi tunalala mpaka tunaamka mpaka tunakesha, tunachati tu, si ndio? Umeelewa Sheikh Ahmad hapo?
Swali kingine ni kwa je, unaweza kuiacha Qurani katika nyumba labda kwenye simu au katika redio, unaweza ukaacha?
Nzuri hiyo. Sawa. وكيف هذا مسجل شغال القرآن والناس هذا في المطبخ هذا أو في ما أو ما في أحد في البيت
لا هو قال القرآن تستمعوا له وأنصتوا، لكن إذا كان فكوا إلا بنية التحسين للبيت، أن القرآن يكون في بيت يقرأ سورة البقرة، لا حتى موجود.
والبيت فاضي.
هو أنا بكون مشغول، عندي شغل، أدرس وأكلم هذا وأتكلم في عملي، لكن أبغى القرآن في بيتي، ما قصده أنه يعرض معرض عن القرآن، هذا هو.
ايوه.
وما إذا كان لا القرآن يقرأ وهو عارف أنه لا يسمع القرآن ولا عنده أي حاجة، وهو في له وفي له، لكن لا قال لا عندي عملي وعندي ما أقدر أترك هذا وهذا، دين ما أقول له بخلي القرآن يقرأ في بيتي.
كما في الدكان أو شيء
أيوة، في دكان في شيء في بيته، حتى تحسين، نية التحسين هذا لا بأس.
ويسمع كذا يعني. أما بيت الفاضي وهو غير موجود ويشغل القرآن من أوله إلى آخره، بيت فاضي ما في أحد، ما في. تمام. Sheikh anasema hakuna shida.
Ukifungua Qur'an kwa heshima, alafu wewe unaendelea na mambo mengine. Hata mama jikoni huko anapika, huku Qur'an inasoma, hiyo nzuri. Watoto walelewe hivyo. Au wewe una mambo yako dukani, labda unahudumia wateja, lakini Qur'an inasoma huku, huku unaisikiza, lakini huna nia kuipa mgongo, huna nia ile ya kuieti unaidharau, la, umeiweka litahsin, kwa ajili tahassun, biqasdil kinga, unaiweka kwa ajili ya kinga iweke. Lakini eti wewe umeiwasha Qur'an alafu huku mnapiga stori zenu, mnapiga kelele, mnacheka cheka, haramu. Au umewasha Qur'an alafu una chat tu, kunaangalia ma status manini, wewe upo huna chochote cha maana cha kufanya na Qur'an inasoma, bora uizime ufanye mambo yako, usidharau. Lakini iwashe na jambo labda natengeneza kitu au na hivi au kuna kitu nakipanga au kuna jambo umeelewa muhimu ambalo zuri halina tatizo, washa Qur'an. Au mama nyumbani au watoto labda wanafanya kazi zao, wanapika nini, isome Qur'an ndani ya nyumba, haina shida. Na anasema hata ukifungia nyumba ikawa nasoma Qur'an kwa kasdi ya tahassun, haina neno, kwa sababu baraka iingie ndani ya nyumba. Shukran.
مثل الأذان لما أذن المؤذن وأنت تتكلم، إذا شئت أن تتكلم بأي كلام سنة لك، لأن يقول إذا أذن المؤذن ولم يجيب المؤذن يصب الآن في أذنيه، الآن الرصاص الحاني في أذنيه.
Subhanallah.
فلهذا الصحابة لما يسمع الأذان يوقف أي عمل، حتى لو قالوا الفاس ويضربه قال كذا.
Anasema hii kama adhan. Adhan ikianza tu kusikika ikalia, basi acha kila kitu. Huruhusi kuongea, huruhusi kuongea maneno ya ovyo, na adhani inafanyaje? Lazima usimamishe. Hata Qur'an, unasoma Qur'an, basi simamisha kwanza Qur'an, adhani imalize. Masahaba walikuwa wengine wameshika fas, nini ile shoka au sururu wamelishika, wakinyanyua hivi au jembe, basi hawarudishi. Hata imekuja kwa walikuwa wakifanya hivyo, akisikia Allahu Akbar wanaliacha huko huko. La ilaha illallah, tuko wapi sisi? Malizia malizia, fungeni, uzeni uzeni hapo tumalize haraka haraka, tutaenda kuswali. Masahaba walifikia hadi hiyo, wakinyanyua hivi jembe au sururu au nini, wanaliacha huko huko, hawarudishi mkono, unarudi mtupu, wanaenda adhani inafanyaje? Na imekuja katika hadithi kuwa mwenye kuongea wakati wa adhana na huko anaongea anakuja kumiminiwa risasi za moto siku ya Kiyama. Bal hata habibi jaa nasul khatim kalam inda al-adhan. Imekuja pia habari ya kuwa unakufa na khatma mbaya wakati wa adhana. Yule aliozoea adhana ina, wallahi na sisi ndo karibia wote adhana na adhini, sisi tunapiga story TV, taarifa habari imekuwa muhimu kuliko adhana siku hizi. Watu unakufa na su khatim, umauti unakukuta vibaya mwenye kuongea wakati dakika ngapi? Hapa Masud Kadhim dakika ngapi? Nyamaza. Sawa. Shukran, jazakumullah khair. Ratib al-Fatiha habib ala ikhwanina wa Masjid al-Adl.
عدل ما شاء الله. هي الفاتحة على أني طالبها سيدنا رسول الله، سيدنا أصحاب رسول الله والتابعين وتابع التابعين والأولياء والصالحين والعلماء والعالمين وجميع الآب والأمهات والأجداد والجدات والحقوق علينا، وصاحب هذا المسجد العدل ومن عبد الله فيه ومن عمره وصلى عليه وتصدق فيه وتردد إليه وفعل فيه خيرا سابقا أو لاحقا، أن الله يتقبل من الجميع، وأن الله يجعل جمعنا جمعا مرحوما، جعلنا متحابين في الله متواصلين في الله، وجعل قدوتنا كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، جعلنا خير خلف لخير سلف، مقتفين آثار سيد المرسلين وأسلافنا الصالحين، يحفظنا من الآفات والعاهات وبدل حالنا لأحسن الحال، ويحفظ الأمة المحمدية يصلح الراعي والرعية، وأن الله يبلغنا آمالنا كلها ظاهرا وباطنة، ويحفظ حكامنا ويردهم إلى الصواب ويردهم إلى رشدهم، وأن الله يبعدنا من الذنوب والمعاصي، لا يحرمنا خير ما عنده شر ما عندنا، يأخذ بناصينا وأيدينا وقلوبنا وعقولنا وأسماعنا وأبصارنا كليتنا إلى ما يحب ربنا ويرضى ذا الجلال والإكرام، يحبب إلينا وإليكم الإيمان ويزينه في قلوبنا، ويكره الكفر والفسوق والعصيان، ويجعلنا من الراشدين على هذا النيات وعلى منصية السادات لأولاده وذريته خاصة لما عامة دافعة لكل شر جالبة لكل خير، وإلى حضرة النبي. اللهم صل وسلم على الفاتحة.
Sirat alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim.
Dhalin.